Ahlan wa sahlan wa marhaba kwa mara nyingine tena ndani ya studio zetu za BWTV, yani Biashara Ward TV, tumetua kwenye mada yangu ya kawaida ambayo kwamba ni maswala ya jamii, masaibu ya wanaume katika ndoa. Leo bado niko na wageni wengine kwa mara nyingine tena. Kwenye mkono wangu wa kushoto niko na Bwana Monte. Monte, karibu sana.
Asante sana.
Na kwenye mkono wangu wa kulia niko na Bwana Abdul. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asante.
Naomba sana mjihisi nyumbani, relax. Vuta hewa, tuzungumzie mada hii. Niko na mada ambayo kwamba tumeizungumza kwa muda mrefu, watu wanaifuatilia kwa ukaribu sana. Mada hii inahusu simu. Kumbuka tulizungumza tukasema simu kwamba zinavunja ndoa, zinaharibu mambo mengi sana. Lakini kuna wakati mwingine unajikuta uko na simu ya mpenzi wako ama mke wako yuko na simu yako kwa sababu zisizoweza kuepukika, sio kwa lazima. Lakini imekuja hii ni mpya. Kwenye simu ya mke wako kuna kitu alikitazama kwenye internet akapata kina bei nzuri, kikamfurahisha sana, na akaonelea ni vizuri ashare, akupatie simu angalau na wewe upitie muone kama mtachukua bidhaa ile, manake ni mambo ya kujenga jamii. Sasa ukiwa na simu ya mke wako ikatokea ujumbe pale juu, ujumbe ambao umeandikwa "I love you baby." Simu ni ya mke wako, humfuatilii, lakini ujumbe "I love you baby", unajua kama mwanaume ungependa sana kujua inakwenda vipi, sio? So nataka tuzungumzie kwa kina. Ni jumbe ambazo kwamba ni za mapenzi, alafu ukifuatilia kujua ilianza vipi, unagundua kwamba mke wako alijiita mjane, mjane, widow. Mont, nianze na wewe, inakugonga vipi? Mke wako amejiintroduce ye kwamba ni mjane, a widow. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza kabisa kwa mila na desturi zetu kujiita mjane nami niko hai, hiyo kwanza ameniua. Na kwa mila zetu hiyo kwanza, kama tutakuja elewana, ifike mahali tutaweza kurudiana ama kuendelea na mapenzi yetu, hiyo kwanza tutafanya tambiko fulani inaitwa kubukuo. Yeah.
Wacha tuikomee hapo kubukuo. Utatueleza zaidi kubukuo inamaanisha nini na mambo ya tambiko, manake ni jambo si la kawaida. Wacha niipige pasi Nyerezi upande wa kulia, nimtafute huyu Bwana Abdul atueleze yeye inamgonga vipi.
Shukran sana Bwana Maulid kwa mada mzuri kama hiyo. Kulingana na akili zangu kibinadamu, kwanza ni kitu itaweza niuma sana roho kwa mke wangu kumwambia mwingine unampenda, kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa na wivu, na tukiangalia sheria ya kimungu, ikiwa tumechukuana kiukweli ni ndoa na akajiita mjane kwa kumpenda mwanaume mwingine, tayari kweli mwanamke mmoja hawezi tongozwa na wanaume wawili, ambaye ameolewa hawezi olewa na wanaume wawili. So kimimi kwanza ndaangalia sharti ya yeye kufanya hivyo ilikuwa ni juu ya nini. Huenda mume akakuwa ni mlevi, huenda mume akakuwa hana responsibility katika nyumba, hachukui jukumu zake kama mume. Na ikiwa mimi nimechukua kila kitu nikamfanyia kama mke wangu, akaenda kinyume na mimi, basi mimi sina budi bali kumtaliki. Naweza mpandisha cheo ama nimuongeze mke mwingine, lakini nirudi nimtaliki tu tuachane. Mimi siwezi kaa na mwanamke mwenye yeye atachepuka nje ndani ya ndoa hiyo, mimi tutawachana nawe vibaya sana.
Nafikiri tukisalia hapo hapo kwa talaka ama kumpandisha cheo, katika neno ambalo kwamba umetamka kumpandisha cheo, unamaanisha nini?
Kumpandisha cheo unaweza muongeza mke mwingine akuwe mke wa kwanza, alafu ule mwingine akuwe wa pili. Juu ukiangalia pia katika Suratul Nisai, Mwenyezi Mungu ametuumba, ni muumba, amesema anzeni na mbili kwa wale wenye uwezo, enda tatu, enda nne katika sheria ya Qurani. So sioni vile mimi ndakaa na mwanamke mwenye yeye anachipuka na nimemuoa kihalali, yeye anamuonesha mwanaume mwingine ampende. Wanasema the grass is never green on the outer side.
Yeye akitaka basi aende aipate, ataipata sumu kali, itamuuma, atanikumbuka mimi, kwa sababu aliyekaa vikombo wa kuharibikio ni yeye. Kwa sababu mimi siwezi kaa na wewe straight alafu uona kana mimi kinyume ungoje mambo ikue. So kimimi ndampandisha daraja ama nimtaliki tuachane kabisa, aende kwa huyo mwenye anaona ni mzuri wakae. Umenipata? Sioni vile mimi na tatizo hizi utapata mahali pengi wanawake wengi hawafundwi vizuri. Kwanza karne ya sasa, hapo ndo penye mambo inaharibikia. Because kimwangalia mwanamke mwenye anaweza chepuka na iko ndani ya ndoa, asili yake vipi? Because kwanza haogopi Mungu, ya pili amelelewa kweli akijua Mungu anasema, ama amelelewa katika dini, ama umemchukua tu mtu alafu mmekaa na yeye anaanza wazimu na bado unakaa? Hapana. Saa zingine kitu mzuri ya kumwacha mwenye kukosea ni kumtaliki tu.
Naam, napenda tusalie hapo kwa talaka na vile vile maswala ya kufundwa. Utatufafanulia vizuri manake nafikiri kama sikosei kufundwa ni katika hali ya kufunzwa. Aya, mke ni mke na mwanaume haridhishwi, hawezi kustirika na mwanamke mmoja. Hilo vipi?
Kabisa kabisa, mwanamume hawezi stirika na mwanamke mmoja. Uruke juu ukuje chini, ila kuwe wanazuoni ama kukue makuhani ama kukue watu wa aina gani wenye wanajipea the noble chance, the noble chaos title, hawawezi kaa na mwanamke mmoja. Mwanamke dawa yake ni mwanamke. Chukua wawili utaona raha kwa mwenye uwezo. Umenielewa? Because hata tukitaka wengi katika wake wetu wenye umeoa, ni heri ukuwe na hawara lakini usikuwe na mwanamke wa pili, usikuwe na mume, usikuwe umeoa wanawake wawili. Lakini unafurahia ukuwe na huko wa nje lakini hajaoleka, huo ni hawara wake. Sasa tunapata dhambi. Ongeza mwingine. Umenipata? Ongeza mwingine hiyo halali. Unaweza mchukua hata mwenye ana pesa zake, maadamu ameweka ile sheria, anamjua Mungu. Na wewe usijitese, wewe uchukue mwingine, wewe ndio ukapate maradhi. Kila kitu ina lengo yake, ina cheo yake na ina heshima yake. Ukitaka kumchukua, mchukue mwenye roho yako inaweza kumcontain. Because akikuonesha wazimu, utataliki wangapi, utaoa wangapi? Oa mwenye ana stara, oa mwanamke mzuri, na mwanamke mzuri we mwenyewe umetosha nafsi yako kuijua. Kwani Mungu kakupatia macho na macho ndio rafiki ukweli, we unaona tu. Ila saa zingine moyo humtuma binadamu palipo pabaya. Kwa sababu moyo ndio upenda, moyo ndio utamani. Lakini ukilearn kuicontrol katika kumwomba ya Rabbi na kuomba mwanamke mzuri na kuomba kutosheka na hii, utapata. Na mwanamke ukimpata basi ulimpata mbaya, hautapata tena wa pili mbaya, si uta learn from hiyo. Unanielewa? So inakaa ukitaka pia ukimpata mwanamke pia mwenye anamuogopa Mungu atakuruhusu wewe uongeze mwingine. Kwa sababu huyu wako ndo atamfundisha wa pili nidhamu ya kukulea wewe. Kwa sababu ashakujulia. Lakini sasa kama yeye atachepuka, wewe mbona ukae penye unadhulumika?
Napenda niulize swali. Napenda nikuulize swali kufikia hapo. Manake umezungumza ukasema ikiwa mtaelewana vizuri na mkeo, atakupa ruhusa ya kuongeza mwingine. Sasa swali langu linakuja hivi. Kuna nafasi ile ya kuomba ruhusa kwa mke wako hali amefanya jambo lile ambalo kwamba wewe unasema ni la talaka. Sijui hapo kunaenda vipi? Maanake wakati ambapo unataka kumwongeza mke mwingine, utamuomba ruhusa yule mke wako au inakwenda vipi? Labda katika maswala ya dini kidogo tueleze.
Katika maswala ya dini, kabla talaka haijatoka, ikiwa huyo mke ni mzuri, hako suppose kuchepuka. Unanielewa? Kwanza tunaingia kwa masuala ya uchamungu pale. Kwa nini anachepuka? Atachepuka kwa sababu yeye mwenyewe hamuogopi Mungu. Haya, labda kungwi mwenye anamfunda hakupata hiyo elimu ya kuoneshwa wema ni adabu njema. Ukikaa kwako mwanaume unafaa umlee hivi na hivi. Ukienda kwao, ukienda kwa mume wako bado utapata kuna watu wao, usisikize ya watu wao, wewe waheshimu tu. Kuna mambo mingi sana. Ila akachepuka, sikudanganyi, mimi siwezi kaa na mwanamke mwenye amenichepukia, ametoka nje akampenda mwanaume mwingine. Tunawachana tu vizuri, roho safi. Hata kama yangu itauma nitachukia, sitasamehe hiyo kitendo. Kwa hivyo ndamwachia ule mwenye anaona anaweza kaa.
Lakini ingelikuwa nimepata mwanamke mcha Mungu, nafaa kumuomba ruhusa, nimwambie nafaa siwache niongeze mwingine wa pili akusaidie, basi upande cheo kwa kwanza ule kwa pili. Lakini kama hapata kuwa na hiyo nidhamu na hiyo heshima, ya nini nikae na mwenye ni mbaya? Nitatoka nitafute mwingine mzuri na tuwekeane straight maneno, ambie kulikuwa juu ya ABCD tuliwachana na ule wa kwanza juu ya hivi na hivi. Lakini nimekuja kurealize pia, ukiangalia 75% ya ndoa mingi wanaume wamekataa kuchukua majukumu. Ndio unaona wanawake wengi wanachipuka. Because mwanamke mzuri mwenye anamuogopa Mungu hafai kuchepuka. Lakini ukimpata anachepuka, pia ni binadamu, kuna kasoro labda inafanyika huku na huku. Unanipata? Kwa sababu wanaume wengi wamekataa kuchukua majukumu. Kwanza wakati ya kusomesha, wakati wa kulisha, hawafanyi. Mwanamke akiingia tu vibarua tudogo, bibi akiingia vibarua kidogo, sasa wanaweka njaa yao yote hapo, wewe ndio utamsomesha, wewe ndio utafanya nini? Lakini 75% ya wanawake ndio wamesimamisha nyumba zao. Kwa hivyo ukimpata mwanamke ametoka nje, kuna tatizo. Na kama hakuna tatizo ni mme mzuri, basi huyu ana jini mbaya anayemsumbua kiwiliwili ya nafsi yake huyu.
Ana jini mbaya linalosumbua kiwiliwili chake. Kiswahili kizuri. Yani hapa ndipo ndani ya BWTV. Na kukumbusha tu ya kwamba mezani pia tuko na matamu ambao kwamba tutakuwa tunazungumzia ili usiwe unajiuliza maswali. Nirudi tu hapo katika mambo ya elimu, kufunzwa, kufundwa kama anavyozungumzia Bwana Abdul. Sijui kama upande wako kuna zile njia ambazo kwamba labda kanisa au wazee, kuna ile njia ambayo kwamba inachukuliwa katika mambo ya kufunza wale ambao kwamba wanaingia katika ndoa. Manake mada hii inasaidia sana yule mtazamaji, yule ambaye kwamba anatufuatilia kwenye mitandao ya Facebook na vile vile kwenye YouTube, ili aweze kusaidika. Unaweza ukamwelimisha vipi kama upande wako kuna zile elimu ambazo mnapatiana ama mnapewa kikanisa?
Asante sana. Nashukuru sana. Wakati mwingine ukiniita hapa studio nitakuja na kalamu na karatasi, maana yake huyu jamaa anatoa maneno matamu matamu sana. Yananifurahisha moyo. So nafikiri wakati kwanza kama mimi nafikiri hivi karibuni nitafunga ndoa rasmi kanisani. Nitafanya harusi. Mungu akinijalia huu mwaka. Lazima niwaalike. Na director wetu pia lazima nimwalike Makafi. Kwa hivyo wakati tunapojiandaa kabla tufunge harusi, huwa tunakuwa na kitu inaitwa mafundisho ya muda wa kama miezi miwili hivi. Tunafunzwa. Na pia after kufunga ile ndoa tunaitwa kwenye masemina za wanandoa. Na pia pale kanisani tuko pia na kikundi ambacho kinaitwa Family Life. Pia wanafunzana mambo ya ndoa. Nafikiri mtu akishaingia kwa ndoa kabisa, kuna mafunzo huwa tunapata zaidi kama wanandoa. Kwa hivyo nafikiri ukishaingia kwa ndoa, unajua kuna wale wameingia kwa ndoa, hawajaingia kwa ndoa, wameanza tu kuishi. Na wanasema wako kwa ndoa. Come we stay. Sasa unajua kama hao sijui tutawaweka wapi, lakini ukiingia kwa ndoa kabisa kuna zile mafunzo tunafunzwa kule kanisani. Kwa hivyo mafunzo huwa tunapata.
Nafikiri mambo ya come we stay inachangia kuwa na shida nyingi sana, eh? Kwa sababu unaangalia ndio mambo kama haya yanatokea, kama vile mwenzangu Abdul anasema kwamba katika hiyo ndoa huenda kukawa kuna tatizo in between either the husband or the wife, na wanajiita husband na wife, na kuna steps ambazo katika ndoa ile wakati walikuwa wanaanza kuna steps ambazo walimiss. Manake unajua once you miss a step unaweza ukaanguka. Nizungumze, nirudi kwako Bwana Abdul, nataka ufafanue kidogo kwa wale ambao wanatufuatilia. Kuna huyu ulimuita kungwi na kuna mwingine ulimuita ngariba. Kwa lugha ambayo inaeleweka kwa rahisi ili tuelimishe jamii.
Kungwi mara mingi hukuwa ni mama ambaye hufundisha watoto wa kike nidhamu ya kumlea mume na heshima ya mwanamke, nafasi ya mwanamke katika jamii. Na hiyo nafasi ni mwanamke kuvumilia ndoa katika wema, ni kuishi na mume wake katika mambo ups and down. Senye wanasema the vows go unbroken, zitaenda unbroken kama huyu mwanamke amefundwa katika uzuri.
Na mwenye kumfunda lazima kuwe ni mama pia yeye alimlea mume akahitimisha mume katika kufa ama mume katika kukaa naye mpaka uzeeni. Sababu sasa utamchukuaje kungwi aliyeachika haezi funda watoto wenye wa kike? Sasa atamfunda nini naye mwenyewe aliacha ndoa yake? So kungwi mzuri ni ule mwenye amehitimishana na mume wake, atajua siri zote. Na ndio unaona kunakuwa na mambo mingi katika hii kijiji ama kijiji yenye tuiko, kwa sababu watu wazima hawakukaisha watoto wetu wa kike wengi, wakaitwa somo yao, wakaishwe katika kuongeleshwa nidhamu ya umungu ndani. Unaona? So kungepatikana hata mji, hata si lazima tuende mbali, mji yenye tu sisi tuiko, it has to start with us. Because when they say charity begins at home, ni penye tuko sisi. So hii sadaka mzuri na maneno mzuri ikianza kusomewa hapa kwetu, watoto wetu wa kike waoneshe umuhimu wao katika jamii, kwa sababu tukidisrespect our womb, tutakata out our blessings, tutakata baraka zetu ikiwa tutazifanyia dhuluma vizazi zetu, womb zetu zenye zinafaa kutubeba sisi. So wanawake wamesymboliziwa kama pepo ya watoto, pepo ya nini yao, ya watoto wao. So itakuwaje hii ni pepo na tujakaa nazo, hawajafunda wengine katika uzuri? Tumetoka from different background. So the least yenye ningependa kijiji ioneshwe nafasi ya wanawake katika jamii. Hao ipatikane kungwi wazuri wenye watawafunda maswala ya dini, maswala ya ndoa, wasichipuke na mapema saizi, wataua baraka zao na mapema. Wangoje mpaka ile wakati ifike, kuenda wataenda na njia mzuri. Ukora iishe, hiyo yote wataambiwa venye vijana wana ukora, kuwapata tu alafu wanawalala, hiyo kama mistake itaisha. Na ndio unaona mpaka serikali juzi ilikuwa inapitisha ati wakikaa zaidi ya miezi 3, miezi 6, hiyo imekuwa ndoa. Lakini kwa Mungu hapo hakuna kitu. Umenipata? Nao ngariba angelikaa pia katika hiyo kijiji kuwafundisha vijana wenye wanaenda jandoni. It is a rite of passage. Kama vile kuolewa pia it's a rite of passage. Kama vile death pia it's a rite of passage. Unaona? Kwa hivyo angeelezewa vijana nidhamu ya kutake responsibilities as men. Because kama responsibility itapotea, nao wanawake wetu pia watapotea, ndo wataenda kwa vilabu because wanatafuta pesa wale watoto mliowazaisha. Lakini ingepatikana ngariba mzuri mwenye anaongelesha vijana wetu wote, ambie mkifanya hivi itakuwa hivi, na ukifanya hivi utaniletea aibu mimi, kwa sababu mimi ndo nimekaa na wewe pindi ulipokuwa jandoni. Kwa hivyo mimi ni mwalimu wako pia.
Ili wasipotee. Haya maneno ni mazuri, matamu tena sana. Ijapokuwa tukizungumza yote watakosa ya kesho. Kumbuka, ndani ya BWTV bado tupo. Sasa mimi nataka kukafunga. Kauli yako ya mwisho, maanake hatujamaliza mada. Maanake tunarejelea tena wiki hii ikiwa ni Alhamisi kuja kupatiana solution to this. Mambo ya widow, mambo ya ujane. Hiyo ndio mada. Your last comment.
Asante sana. Itakuwa last comment ya leo. Nafikiri tujamaliza. Itakuwa bado na comments zingine siku hiyo nyingine. Kwa hivyo, kwa leo nitaweza kuambia wanaume wenzangu, ukipata mke wako message kama hiyo kwa simu yake, hebu jichunguze na pia uangalie nini amefanya hivyo.
Haya, jichunguze na uangalie ni kwa nini amefanya hivyo. Mimi sina la ziada ila kuipiga full stop. Langu jina niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. You are watching BWTV au Biashara Ward TV. Kaput.
You are watching Biashara Ward TV.